Mitandaoni nchini Nigeria ilianzishwa na msanii wa maigizo aitwaye Caroline Danjuma kwa kumtuhumu Davido kuhusika na vifo vya rafiki zake hao watatu. Msanii huyo wa kike aliweka ujumbe wa kumtuhumu Davido katika ukurasa wake wa Instagram, lakini baadaye ujumbe huo aliufuta baada ya kushambuliwa sana na mashabiki wa Davido. Hata hivyo, ujumbe huo ulikuwa tayari umeshazagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sehemu ya ujumbe wa mwigizaji huyo wa kike ulikuwa unasema, "If you think your money can save you, you just met your match. Promise." Ujumbe wa mtu mmoja aitwaye Kelly the Great katika ukurasa wa Instagram naye anasema, "Mfalme Davido, unahusika na vifo vya rafiki zako Tagbo, Chime, DJ Olu ambao wote wamekufa kwa namna moja ndani ya kipindi cha siku 3. Tunahitaji uchunguzi wa kina. Kuna kitu cha siri nyuma ya vifo vya rafiki zako watatu chini ya wiki moja. Nigeria, matajiri daima hukwepa kesi za mauaji, lakini wakati huu pesa hazitakuponya. Mimi ni mtu wa ndani ninayejua kisa chote, dunia itajua ukweli." Anamaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram huyo Kelly the Great. Lakini Davido katika ujumbe huo yeye aliujibu akasema, "God bless you," ndivyo alivyomjibu huyo aliyeandika ujumbe huo. Lakini Davido akitumia mtandao wa Snapchat amejibu kwa ufupi tuhuma zinazomkabili kwa kusema, "Nimesikitika sana kusikia kifo cha ghafla cha rafiki yangu Tagbo. Rambirambi na sala zote ziende kwa familia kwa wakati huu. Tumekuwa pamoja kabla nyakati nyingi na hata sasa." Na ujumbe mwingine akisema, "Lakini pia nimesikitishwa sana na taarifa za uongo ambazo zimetumia jina langu kama kawaida. Kwa heshima ya Tagbo na familia yake sitajadili suala hili zaidi kwa sasa. Rest in peace Tagbo." Anamaliza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram, katika ukurasa wake wa Snapchat Davido. Pia wakati huo huo, baada ya kumtia katika tuhuma nzito Davido, mwigizaji huyo Caroline ameonya waandishi wa habari kumpigia simu kupata taarifa, badala yake waende polisi, huko ndiko ambako wanapaswa kupata taarifa hizo. Na taarifa hizi zimezagaa katika mitandao ya kijamii mbalimbali huko nchini Nigeria. Na kwa upande wangu mimi nilipata taarifa hizi kupitia mitandao ya Niger News na Sahara Reporters. Basi kuendelea kupata habari zingine za wasanii, fanya kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na stori zote kali.